Kwa sababu ukiangalia timu zote zilikuwa zinacheza mpira. Kila mtu alikuwa anajilinda kwa wakati, kwa sababu kila mmoja alikuwa anaogopa kupoteza. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anacheza mpira, ukienda huku anaenda na mtu, anaenda na mtu. Lakini ukija ukaangalia upande wa Simba, kilichotukosti leo Mkude leo alikuwa na match fitness. Kwa sababu ukiangalia pengo kubwa, kuna muda alikuwa anapigiwa mpira, yani mpira wa kuusogeza tu miguu inakuwa mizito. Na maana tumeona umuhimu wa Kanuti. Kwa hata wale mashabiki wenzangu ambao tunasemaga kwamba Mkude kweli ni kipenzi cha wana Simba, lakini ukija ukiangalia upande wa pili leo ametuumiza kiukweli.
Unahisi Yanga wanawazidi nini? Kwa nini kila mechi nyie mnafunga wanakuja wanarudisha?
Kwamba wanatuzidi nini hapo siwezi kujua, kwa sababu ukija ukiangalia kiufundi leo tumecheza sana, tumecheza sana kiukweli. Lakini ukisema kwamba wanatuzidi kiwanjani, bro, mimi nakataa. Hiyo nakataa. Wewe mwenyewe umeangalia leo pale kwanza dakika ya kwanza Simba wanapiga wanapiga, lakini wakifika kwenye kumaliza tu inakuwa tatizo.
Shida inakuwa ni tatizo ni ushambuliaji au nini?
Nikisema nizilaumu safu zangu za ushambuliaji, ndio kwamba zilikuwa na madhaifu, lakini kwamba ukija ukiangalia upande wa pili, ni kwamba Simba walikuwa wanajitahidi kwamba wapige mipira mirefu. Alafu ukija ukiangalia Diarra alituwini leo. Upande wa pili ukija ukimwangalia Diarra alipanda akawa anacheza katikati, yani akawa anasogea. Kwa hiyo zile beki za Simba na washambuliaji wa Simba inabidi wacheze kwenye mstari, sio ndani ya boksi la Yanga. Ina maana leo Diarra naweza kusema kwamba nikampa kipaumbele Diarra. Diarra aliwini sana leo. Yaani Diarra aliwini leo.
Katikati ya uwanja mlikuwa mmewakamata vizuri.
Tuliwakamata, lakini baada ya Diarra kusogea, Diarra alivyokuja kuwasoma wachezaji wa Simba wanacheza vipi. Ukija ukimwangalia alipanda kabisa, na mimi hata nyinyi wenyewe mlikuwa uwanjani mlikuwa mnamuona. Diarra alisogea katikati. Kwa alivyosogea katikati ilibidi wale washambuliaji wa Simba na viungo wa Simba wote iliwabidi warudi nyuma. Umeelewa? Baada ya wote kurudi nyuma wale. Kwa hiyo ikawa kwamba Simba hata akipiga mpira mrefu utakuja utamuini kwa Bangala au Diarra mwenyewe atauchukua. Kwa hiyo huwezi kulaumu. Yaani Diarra leo aliweza kucheza na mpira ulipokuwepo, yani kwamba motion na mpira ulipokuwepo na yeye sehemu alipoenda kujiposition ndio ilipokuwa tatizo kwetu sisi, yani ndio aliweza kumuini hata mwalimu wetu. Na hata mwalimu Mgunda angekuwa ameliona kwamba Diarra alipokuwa amesogea pale. Pale, yani ile kitendo cha Diarra kusogea juu, kuona kwamba Simba anashambulia vipi, kama akaamua asogee pale katikati. Kwa hiyo kitendo cha Diarra kusogea, yani washambuliaji wetu wote walirudi nyuma. Kwa hiyo timu ile ikawa imerudi nyuma, mpira ukawa unachezwa pale katikati pale. Hapo ndio Yanga walipotuwini kwa siku ya leo.
Mwinyi Zahera alisema Shabani Juma amenenepa na goli kweli limetokea kule kule kwa Shabani Juma. Unazungumziaje swala hili?
Kwa kifupi nimeumia kaka. Nimeumia game la leo sasa kama nimefungwa, na niliahidi kwamba kila goli nitatoa shilingi 50,000. 50,000 ninayo, anitafute mchezaji nimpe 50,000 yake, na niliahidi kwamba Mgunda akishinda nitampa 500,000. Ile 500,000 nimeitoa sababu amepatikana sare, nitampa 300,000 yake. Popote alipo nimkabidhi pesa yake nielekee nyumbani. Yeah. Twende ingine.
Mia roho sana kuwakosa Yanga. Wakachinje ng'ombe, mbuzi, kuku, bata, wanavyojua vote enda kachinje. Hiyo game ya raundi ya pili hatuwaache asilani ya badani nyingi sana.
Kwa nini kila mechi mnawatangulia lakini wanarudisha magoli?
Matokeo ya mpira na maonevu yanakuwepo uwanjani. Hakuna kama Mgunda sasa hivi, mimi nakwambia yani. Yaani sababu aloifanya sahihi kabisa yani. Hakukosea, yani uko njia, yani uko kwenye njia. Kama ni barabarani anakanyagwa na kila gari. Si unajua kwamba yuko sawa? Yuko sawa. Akikaa pembeni hawezi kukanyagwa kabisa yani. Sisi tumekanyagwa na marefa.
Wanawazidi kitu gani Yanga?
Yanga sisi figisu tu basi, hakuna chengine. Figisu tu, hakuna chengine chochote yani. Sisi timu yetu iko vizuri. Timu iko vizuri, mambo madogo tu. Mambo madogo.
Kama yapi?
Mambo madogo yuko sawa. Mambo madogo ni hivi. Mpira unapofika maeneo natakiwa uangalie nini. Sisi tunaumia. Mimi nimetoka Zanzibar. Nimeua shilingi 90,000, ona hii tiketi. Nimeua 90. Yaani bro tunaumia sana roho bro. Raundi ya pili hawa sisi hatuachi, tunawachinja. Labda mbeleko sembee kama kawaida.
Unapeleka taarifa ujumbe gani kwa viongozi wa Simba?
Kwa viongozi wa Simba, yani mambo madogo tu. Tunahitaji sisi tupate namba 9 tegemeo.
Phyllis yupo pale.
Tunahitaji namba 9 kama namba 9. Mtu asimame anawekewa mipira ana flash. Tunajua sisi timu yetu iko vizuri, hatuna namba 9. Namba 9, namba 6. Namba 9, namba 6. Sisi tupate, yani sisi tukipata watu wao tu, timu yetu iko vizuri, imekamilia. Yani imekamilia kabisa yani. Hakuna ticha sasa hivi Tanzania bara kama Mgunda.
Asante sana.
Kama Mgunda. Mimi namshukuru Mungu narudi Zanzibar alhamdulillah. Sijarudi kinyonge, nimerudi kina faraja, au si ndio? Ila sijafurahia mimi kupata draw hata siku moja. Timu popote pale mimi nilipo mimi naifuata, naumia. Natumia hela. Nimeacha watoto mimi. Natumia. Yaani mimi nalia yani. Unaona, angalia hebu mtoto mzuri, unamwona mtoto mzuri?
Vipi dada?
Unamwona mtoto mzuri?
Poa.
Wewe unashabikia timu gani?
Mimi Simba.
Simba. Una ujumbe gani kwa Simba leo?
Yani leo kwanza nina yaani cha kwanza nimeumia. Umeona, japokuwa mpira leo mpira tumecheza. Ila kitu ambacho kimeniumiza alivyokuwa anachezesha refa sivyo.
Kweli. Kweli.
Yaani tofauti kabisa.
Refa alikuwa anawabeba.
Amewabeba sana, yaani Yanga wamebebwa. Yaani nimeumia hata kuongea nashindwa sasa.
Usiwaze bro, tuko pamoja.